Jambo mwanamichezo, karibu kokote pale ulipo. Nipo na mjumbe wa baraza la wazee la Yanga Africans, kipenzi cha wanayanga, si mwingine ni MZEE Kipepeo. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu tumekutana tena mara baada ya kipindi kirefu. Kubwa zaidi liloleta hapa ni kuhakikisha kwamba tunaangazia wanamchezo mbele dhidi ya Pamba Jiji, lakini vile vile ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea kutimua vumbi kileleni mwa msimamo wakiwa na alama 9 na goli 11. Wameanza kutembeza dozi wananchi. Niko na mjumbe wa baraza sehemu ya uongozi wa Young Africans. Tutaendelea kusikia mengi kutoka kwake. Endelea kuungana nasi, ni kusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu MZEE Kipepeo. Habari za muda huu?
Muda huu bwana mzuri, tunaendelea vizuri, kumekucha na tunaishi alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu anajali.
Mwenyezi Mungu anajali. Naam,
Jambo ni jema. Na MZEE Kipepeo, na kubwa zaidi hapa ni masuala ya kimichezo ambayo yamenileta hapa, nikasema nimtafute mjumbe wa baraza. Mmeshinda goli 4-0 dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ni kama JKT alikubali yaishe, akadhidiwa kila eneo na Yanga mkaibuka na ushindi wa kishindo wa magoli 4-0. Tuzungumzie mchezo huo kisha tuelekee katika mchezo ambao unakuja na kwenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji.
Mchezo umeandaliwa, maandalizi yalikamilika, walikuja vijana tukawaangalia, tukaona kwamba ni sehemu nzuri kwetu sisi ya kuchukulia mazoezi. Mimi nilihesabu mazoezi tu kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona timu ambayo tunaweza tukasema kwamba hii kidogo Yanga kaitoa jasho. Tumecheza na Simba tukaona hamna kitu, tukacheza na mpaka hawa JKT bado hatujaona timu bado. Bado kama kuzaliwa basi haijazaliwa hiyo timu.
Mmecheza na nani? Hamna kitu. Mmecheza na Simba.
Simba tumecheza nao hamna kitu, na kila mtu nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, na wewe umenielewa. Yanga Simba kaenda zake Rwanda katika pre-season, wao walikwenda kucheza mechi kule za Kagame Cup, maandalizi yao hayo. Walipata mazoezi mazuri, walipata fitness mzuri, walipata kila kitu, na timu yao haikubomoka. Ni ile waliocheza mwaka jana ndiyo hiyo hiyo waliokuwa nayo. Yanga mwaka huu kasajili wachezaji wametoka mataifa tofauti tofauti. Hatukupata muda wa kukaa pamoja, labda imezidi sana wiki, tukaja tukakutana na Simba, moto ndo ule uliowawakia. Sasa kama tukipata mwezi, kama itakuwa wiki ndo namna ile, mwezi itakuwaje? Watajamba cheche. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hatuna huruma.
Hamna huruma.
Hatuna huruma. Huruma sio malezi, na tunafanya hivyo maksudi kuwakomesha kunya. Wao si mahodari wa kunya. Sasa sababu ya kunyea watakuwa hawana.
Mnafanya hivyo makusudi.
Tena tulikushatoa ahadi siku tatu, katoweni mavi, pengine mechi tungetoa draw, au hata kama wangetufunga kwa lile kombe la ngao ya hisani tungewaachia labda kihuruma, lakini kitendo walichofanya tuna hasira. Sasa wale waende mashariki waende magharibi, hawatoboi kwa Yanga. Tunawaahidi
waende mashariki,
waende mashariki waende magharibi, hawana nafasi ya kutoboa kwa Yanga. Huo ni ukweli na utabakia kwa na ndio hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu mavi sio mazuri. Mavi sio mazuri. Hakuna mtu ambaye anayeyapenda mavi.
Wamejiandaa, walisema wakichukua ngao tu wanapita Jangwani, waende wakashushe haja, wapite waende Msimbazi.
Hawakupata ngao. Wametoa maneno ngao. Sisi tumewasikiliza maneno yao na mpaka sasa hivi wanasema tutakwenda kunya tena. Sisi tunawaambia haya, atawapa nani hilo kombe?
Ligi kuu.
Nani atakayewapa? Yanga yupo hayupo? Labda Yanga awe likizo, lakini kama Yanga yuko uwanjani, kombe wale hawawezi kupata, hata kama kombe la kifuu cha dafu hawapewi na Yanga.
Kwa mnajipanga kukusanya yote msimu huu.
Na hivyo ndivyo ilivyo. Tena hilo sio la kuuliza, na utaona matokeo nini kitakachokuwa. Sisi si tupo bwana, sisi tupo, tunaiangalia timu yetu.
Wanasema mmecheza na JKT, pengine JKT hawajaanza vizuri, hawajashinda mchezo hata mmoja, ndio maana mmewazidi kiasi kile.
Alioanza vizuri nani? Alafu sisi akatufunga. Maana kila timu tuliyocheza nayo tumeifunga. Basi kama hivyo na tutaendelea kuzifunga, itabakia hivyo hivyo. Wanasema kwamba hatujaanza vizuri. Uzuri wa nini sasa? Ukisikia mwanamke yule mzuri, basi ujue kazaliwa nao uzuri. Hapati mwanamke uzuri baada ya kuwa kashazaliwa. Kwa hiyo na wao kama wakisema kwamba hatukuanza vizuri, uzuri wa aina gani waliokuwa wanaotaka? Na nani aliwakataza kuuandaa huo uzuri?
Mzee Kipepeo, mnakwenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji Football Club.
Na kusikiliza. Ndio.
Inakuwa ni mchezo wa namna gani? Ikiwa na uhusishwa kwamba Pamba kwenu ninyi mambo yanakuwa ni bulbul, mambo yanakuwa mepesi zaidi kuliko wanapokutana na mahasimu.
Hayo ni maneno, na maneno bwana hayavunji poli. Kusema Pamba kwamba ni tawi letu yatabakia kwa maneno, na kama itakuwa tawi letu Pamba kwa ajili tutawafunga, basi Simba tumeshawafunga. Kama ni tawi basi lingeanza kuwa Simba, au watuambie kwamba Simba ni tawi la Yanga. Hilo la kwanza. Umeuliza kusema kwamba utakuwa mchezo wa aina gani? Mchezo utakuwa mzuri tu, mchezo utakuwa wa starehe, mchezo utakuwa wa burudani. Tutakwenda hivyo, ndivyo tulivyo na ndivyo tunavyofanya, na kila mtu hilo analijua. Kwa hiyo hakuna mashaka ya aina yoyote. Tena raha iliyokuwepo, kocha ataangalia tu aweke kikosi gani, kwa sababu pale sasa hivi kuna vikosi zaidi ya viwili. Kwa hiyo yeye ni yeye mwenyewe kocha tu aweke kikosi gani. Kina Kibwana Shomari mpaka sasa hivi hawajacheza, ujue wako nje tu wananoa silaha. Sasa siku wakiingia wale kumnyoa mtu, kipala lazima kitatokea. Huo ni ukweli usiopingika.
Huo ni ukweli usiopingika. Mtani wako ana mchezo kesho wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union wana Mangush. Mechi tafu, mechi dume kweli kweli, ikiwa Coast anaingia akiwa hana ushindi, hana matokeo mazuri kwenye michezo zote mitatu, anakwenda kujipapatua na kujiuliza maswali mbele ya mnyama akiwa nyumbani.
Unajua Simba na Coastal Union, Simba Coastal Union saizi yake siwe lolote linaweza likatokea. Saizi yake anaweza akashinda Simba au anaweza akashinda Coastal Union kwa sababu ni level moja. Ndio maana yake. Sasa lolote linaweza likatokea, usije ukaona ajabu Coast akachukua pointi 3.
Kufikia pahala pa kumshusha Simba mpaka afikie level ya Coast.
Na hivyo ndivyo ilivyo, sio kwamba namshusha mimi, kajishusha yeye mwenyewe, uwezo hana. Sasa tutamsaidia vipi? Msaidie mwenye kuwa na uwezo, uwezo wake mdogo Simba. Na kwa kuthibitisha hilo sio la kusema Simba mechi 3 haiwezekani kadi ziwe 3 tena nyekundu. Ile maana yake kuonyesha uwezo hana la kufanya, basi anaona bora afanye anavyofanya. Poteri ya mbali akipewa kadi nyekundu ndio yale, kwa sababu ya uwezo hawana.
Hivi kuhusu mbio za ubingwa ni mapema sana kuanza kutabiri?
Ubingwa wa Yanga, isipokuwa bado safari ngali ndefu, lakini hilo lisikutie mashaka. Mwaka jana nilikwambia pamoja na kuwa timu yetu mwaka huu sio mzuri sana, lakini ubingwa utabakia kuwa kwa Yanga. Ndivyo ilivyokuwa hivyo hivyo. Sasa mwaka huu tena tuna matatizo gani? Tukose kusema kwamba ubingwa wa Yanga katika nchi kwa timu ipi? Hizi mbili zilizopanda, Kagera sijui nani nani na nani wamepanda daraja, ndo tuogope sisi kusema kwamba Yanga sio bingwa?
Yanga bingwa tu.
Yanga